Gilly Bonny Online TV.
Katika zama hizi za utandawazi na matumizi huria ya TEHAMA, tunakabiliwa na changamoto kubwa ya utunzaji wa siri na taarifa nyeti za serikali. Hivyo, napenda pia kutumia nafasi hii kuwakumbusha viapo vyetu vya kutunza siri katika nafasi zetu mbalimbali. Na natanguliza onyo, tena onyo kali kwa mtumishi yeyote atakayebainika kukiuka taratibu, miongozo na miiko ya kazi ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango. Huyo akibainika, niseme tu atajutia ukaidi wake. Lazima ndani ya serikali tutunze siri. Lazima tuhifadhi taarifa ambazo kwa nafasi zetu tunakuwa nazo, lazima kuzitunza. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, napenda nikumbushe tena kuwa wizara yetu inabeba majukumu makubwa sana katika mustakabali wa taifa na hasa wakati huu wa kutengeneza bajeti ya serikali tukiwa katika msukosuko wa kiuchumi duniani kufuatia janga la corona COVID-19. Na hii ina maana tunao wajibu wa kuongeza tija na ufanisi katika kutekeleza majukumu yetu. Na mimi naamini kabisa na ninawaamini sana kuwa mtatumia mkutano huu kutathmini utendaji kazi na mchango wa wafanyakazi wa Wizara ya Fedha na Mipango katika kufikia Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025. Sasa napenda niwakumbushe, naomba mkawakumbushe watumishi wote katika maeneo yenu huko mnakotoka kwamba ule utaratibu wa kufanya kazi kwa mazoea hauna nafasi tena. Narudia, naomba mkawakumbushe watumishi wa Wizara ya Fedha na Mipango katika maeneo yenu kwamba utaratibu wa kufanya kazi kwa mazoea hauna nafasi tena. Kwa hiyo watumishi wote ambao wanaonekana kuwa wazembe, wavivu, wasio na nidhamu, wabadhirifu wa fedha za umma, hawa kwa hakika hawastahili kuwa katika wizara hii. Na madam Mheshimiwa Rais imempendeza kanirudisha hapa ili PST, nikuombe sana mwenyekiti wa baraza na katibu mkuu wetu, usisite kutumia mamlaka ulio nayo kisheria kuwachukulia hatua kali watumishi wote wa aina hiyo walioko katika wizara yetu. Mimi kwa maoni yangu, kwa kweli hakuna sababu yoyote wala hakuna faida kuendelea kujaza wizarani watumishi ambao mchango wao ni mdogo na hawabebeki. Yaani unaonekana mko wengi lakini wanaoumia ni wachache. Sasa mimi ninadhani kwamba miongoni mwa watu ambao wanalalamika lalamika sana, kama ambavyo ninapata taarifa kwa njia zangu mwenyewe, wapo watu wanalalamika kwamba hawapewi kazi za kutosha. Sasa mimi kwangu nafikiria hivi, kwa nini mkuu wako wa kazi, mkuu wako wa idara, mkuu wako wa kitengo, kwa nini akupe kazi kama wewe ni mvivu? Wewe hujitumi, hukamilishi kazi kwa wakati uliopewa, tena ukaikamilisha kwa kiwango. Sasa kwa nini upewe kazi? Ndio maana nataka kusisitiza, tusiendelee kufanya kazi kwa mazoea. Mimi nina hakika kabisa kama mtumishi anafanya kazi yake kwa bidii, kwanza watumishi wenzake wanamuona, Lakini pia viongozi wake wanamuona na watampa kazi tu. Kwa hiyo niwasihi sana. Nadhani wengine wanajiuliza sasa huyu waziri huyu anajuaje? Najua wengine wakati mwingine wanapita pita huko kwenye ofisi zenu na hasa hapa Hazina. Wapo baadhi ya watumishi wanajituma kweli kweli, wanatimiza wajibu wao kwa taifa. Kwa kweli hawa ninawapongeza sana sana. Na matokeo mazuri ambayo tumepata ni kwa sababu ya hawa ambao usiku na mchana. Najua nikija hapa Jumamosi nilikuwepo hapa, jana nilikuwepo mpaka saa 9:30, wako watumishi walikuwa kazini. Mungu awabariki sana. Tanzania itawalipa na Mwenyezi Mungu anaona mchango wenu. Lakini bado ninaona nikizunguka zunguka huko naona wengine wamerelax tu. Wanabembea kwenye viti, wanasubiri muda wa kazi ufike waondoke. Na wengine wanacheza karata kwenye kompyuta. Wengine wako kwenye korido tu wanazunguka zunguka, na wengine hawaachi kuchati na simu. Macho ninayo. Niwaombe sana, wajibu kwa mama Tanzania hautaki haya. Kwa hiyo naomba kuwasisitiza wote tufanye kazi kwa bidii na tufanye hivyo kwa umakini na weledi ili kuharakisha maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka kwamba mkutano wa Baraza la Wafanyakazi wa Wizara ya Fedha na Mipango umefunguliwa rasmi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.